Hamjambo wa ndugu wapenzi, hapa ni Remi Alonda, msemaji wa FPDC ML, ambacho ni chama kinachoongozwa naye Lieutenant General Mtetezi Debolingo Olivier. Hapo awali tulikuwa naongozwa na hayati marehemu Mtetezi Kibukila wa Tseba. Baada ya tukio lililotokea Palweba tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2025 ambacho Yakutumba alitufanyiaka, wazee wakatuambia hapana, muache kupigana nyinyi kwa ninyi na msahau hayo, ili tupate kupambana kwanza na adui ambaye ni M23. Leo hii Yakutumba anataka kujikamata Mungu wa Kongo aiza Mungu wa Bubembe. Ndugu zangu, sisi FPDC wakati Yakutumba iko Uvira, sisi tulikuwa napigana siku zote Muho Plateau, ni front ambayo tulikuwa tuko napigana huko, na tarehe 15 position zetu zilivamiwa Muho Plateau, tukaanza kupambana sisi pia na jeshi la serikali tukaanza kupambana na adui M23. Baada ya kupambana na M23, jeshi la serikali mnajua kama vilivyokuwa jana, adui akajitangaza mchana mzima kwamba amekamata point zero, lakini FPDC kwa kuona kwamba tuzuie hii front, huyu adui asifike munani mumwaye plateau, tulikamata vikosi vyetu vingi sana tukavipandisha kule juu. Kwa hiyo leo hii tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2026, Bwana Yakutumba tulifikiri labda anapanda juu, anapanda milimani kwenda kutusaidia, kumbe anakwenda sasa kuacha njia ya adui apate kutawala vizuri na apate kuja kukamata maeneo yetu. Bwana Yakutumba ambaye anajifanya Mungu, anajifanya yeye ndo ana silaha ya ajabu kuzidi wengine, alipofika katika kijiji cha Simbi ambacho kuna gala kubwa ya FPDC na akakuta pale kuna ubovu, wanajeshi wadogo walikuwa wamebaki pale, wengine walienda kufront kwenda kupambana huko huko point zero. Akafika pale na kuunguza position yetu na kuchukua silaha zetu. Kwa hiyo tunatuma malalamiko kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba sisi FPDC sisi ni wazalendo na tunapiganaka miaka yote, Yakutumba hajawahi hata siku moja kukamata mji au kijiji kuvita vyake vyote, ila sisi tuna historia ya kivita ya kupiga na kutawala na kukamata miji. Kwa hiyo tunaenda kutangaza sasa kuachana kwanza na huyo adui ambaye ni M23, tukamatane na huyo adui ambaye anayejificha kwa kuvaa ngozi ya mbuzi, kumbe ni simba huyo Yakutumba. Ndio tunataka kwenda kupambana naye, na popote pale ambapo kuna mwanajeshi wa FPDC, mwanamemba katika sekta zote za Fizi na Itombwe na Uvira, ujua kwamba adui yako sasa hivi tunaongeza idadi ya maadui. Bwana Yakutumba ni adui. Fanya unachofanya na uongozi utakwenda kutoa oda na mipango nyingine. Kusema kwamba tupatane sio kama mtu anakuogopa, na Yakutumba sio Mungu au silaha yake yeye aitumiaki na nani na risasi ambayo wengine hawatumii. Hatuna mengi, ni hii ni FPDC ML. Kwa niaba ya FPDC ML ni msemaji Remi Alonda. Asante.